Tutakuwa ni wenye kusikia ule mlipuko. Maandalizi yote yameweza kuwekwa na kukamilika mpaka sasa. Angalau 90% na ya wale ambao kwamba tulikuwa tunataka watoke katika maeneo yale, na ni hilo peke yake ndo tunalisubiri ya kwa watu waweze kutoka. Tunashukuru na kuwaambia wale ambao kwamba waliweza kusikia mwito, lakini wale ambao kwamba walobaki, hatuyafanyi haya kwa jambo lolote jingine. Lile dhiki ambalo kwamba lilioko la kutoka nje ya sehemu yako ya hifadhi ya nyumba ama sehemu yako ya biashara kwa muda wa masaa ni bora zaidi kuliko sisi kuanza kutafuta majanga mengine. Hatutaki tuwe na operation ya kuanza kufanya search and rescue. We simply want to have an operation to make sure ya kuwa hili jumba liweze kuangushwa kwa usalama. Everything has been prepared. We are working very closely with the national government. Ingelikuwa haiwezekani kama hatutofanya kazi pamoja. The army has legally been deployed to be able to assist katika program hii. We've been working with the county commissioner na timu nzima ya administration, together with the sub-county administration ya serikali. We've released the community health promoters, wamezunguka door to door. We've come up with a very, very intense media campaign. Tumewaelezea watu, at least everyone knows where they're not meant to be at a specific time. Preparations are ready. Coast General has already been evacuated. It is now a zero person inside the Coast General. Equally, we have made sure that Mvita, Port Reitz, patients wengine wameenda huko, but for in the unfortunate event of emergencies, we have 17 ambulances stationed across different areas. We have enough fire trucks that are already stationed within different areas, and in a very, very calculated way, watakuwa wanaingia katika ile scene baada ya mlipuko ili kuhakikisha kwa zile vumbi ziweze kutulia. We also have the team from the national government, and independently they're going to give us a report. We already have a preliminary report of what caused this issue, and you can be rest assured that action will be taken on those particular individuals or organizations that caused us to be in this place. I do not want to dwell much on that because the final report will be done after the debris has been cleared for us to see the foundation inside, but we already have a preliminary report. But right now what is at hand is to make sure that we do this in the safest way possible. We have taken all necessary precautions. We have done whatever needs to be done. And we're just asking everyone, tunamwomba na tunamsihi kila mmoja, narejelea tena ya kuwa ile starehe na raha ambayo kwamba uko nayo kukaa katika sehemu yako ya biashara ama katika nyumba kwa muda wa masaa hai halisi yale ambayo kwamba yatakayoweza kutokea. Kiwango fulani kwa mita, na hii ni based on international protocols na best practices advised by the military. Kiwango fulani ikiwa uko katika sehemu ile, basi kupatikana hai itakuwa ni ngumu, utapatikana kwa vipande. Kiwango kingine mwili wako utakuwa tayari ikiwa haujaumia na vipande vya mawe vitakavyopiga, basi mapafu yako yatakuwa ni yenye kuathirika. Na mbele zaidi kuna na athari hususan watu wazima na watoto, masikio kuweza kupata matatizo kwa sababu ya ile sauti kubwa. Wakati wowote sasa hivi tutafunga bridge pia vile vile pande hii na pande hii, na hatusemi ya kuwa structural integrity of the bridge will be affected. Bridge iko firm na imekuwa calculated, haitoweza kuathiri ile bridge. Hata majumba katika maeneo yale hayatoweza kuweza kuathirika. This is a very, very calculated demolition. It is what is done, and there was no other way. We took a bit of time till we got to this decision. Kuanzia ile siku hii jumba lilikuwa linaonekana kwa litaanguka, engineers kutoka kila pahali.
From the county to national to the private sector, including the army as well. And there was no other way for us to be able to bring this down except through this system that we're using today.
Gavana, ina maana mpaka saa hizi kuna baadhi ya watu wamejifungia ndani ya nyumba zao.
Kuna na siwalaumu binadamu, sisi kila mmoja ni tofauti. Na lakini ikiwa tunazungumzia ya kuwa takriban maeneo yote watu ambao kwamba wameweza kuondoka, we are looking population ile ambayo kwamba sio kulala peke yake, lakini kutoingia katika Old Town na population kutoingia katika ile ward ya Tononoka is about 60,000 people. So if a good amount of those people are out, ni wale wengine ambao kwamba wamebaki kidogo katika majumba. Ningeomba tu, huu si wakati wa ukaidi, huu si wakati wa kusema ya kwa ndio tumetengeza. Ni afadhali ikifika jioni munikejeli ya kwa hakuna lolote lililotokea, kuliko ikifika jioni tuanze kuanza kuwa na lawama ya kuwa tuliambiana lakini hatukusikia. Narejelea tena, ni afadhali kwa sababu nia na madhumuni ni kwa athari isiweze kufika katika maeneo yale ambayo kwamba tunawatoa watu. Hiyo ndio nia madhumuni yetu. Lakini bomu likipiga, jiwe peke yake likikugota na hauna ile protective gear, jiwe peke yake dogo likikupiga katika kichwa, unaweza kuwa ni story nyingine sasa. So ni afadhali, na naomba Mungu ya kuwa ikifika jioni iwe wale wachache ambao kwamba walikuwa na kaidi waseme ya kuwa tulisema hakuna lolote, lakini tunajua wazi ya kuwa ile kazi iliyofanyika ili pasiwe na lolote, kuliko ikifika jioni la Mungu liweze kutendeka tuanze kuzungumza lugha nyingine. Nawasihi na nawasihi tena ya kuwa haya ni mambo ya masaa peke yake. It is only about hours, and after we are through with this, kila mmoja atarejea katika majumba yake. We've even confirmed with the power ya kuwa baada ya muda kila kitu kishaweza kutulia, stima zitaweza kurejeshwa katika majumba. Our teams are ready kuhakikisha ya kuwa kuanzia kesho evacuation of the debris will be done, and our teams are ready kuhakikisha ya kuwa baada ya debris kuweza kutolewa, immediately we're going to start rebuilding our city in that area. Watu wasio na wasiwasi kuhusiana na majumba yao. The calculations already show kama kuna majumba ambayo kwamba yataweza kuathirika, ikizidi sana ni nyumba tatu zile ambazo kwamba ziko karibu. This is a very, very controlled demolition. Our worry is the debris to be able to hit on people. Our concern is the noise. Our concern is the shockwave that is caused by any explosion.
Na maybe tunaomba sisi tutawekwa wapi tupate hizo mapicha?
There's going to be controlled films that will be shared with you. We do not want you. I'm informed that some of the media personnel went to some buildings that had even been shut off. I am very well informed. It is easy for us to know because you aired them. So we will know which shots you used. Let us not get there. And truly, I love you enough for me to say that I want to be recorded by yourself in the evening. Nitawapenda na nitawasihi tena. There'll be drone shots that have been done together with the army and the county government, and those will be shared to the media houses once everything is settled. It is better we provide you with those shots kindly.
Pengine kwa wale ambao wanasema wanaouza nyama na bidhaa zingine, wanasema kwamba kutokana na kupotea kwa moto huenda bidhaa hizo zikaharibika. Kama serikali ya kaunti mmepanga nini kuwasaidia?
Lakini Kanga, si tuangalie mambo ya uhai mwanzo badala ya kuangalia mambo ya tamata. Sasa ni kujibu nini? I think Hassan, unaniuliza swali ya kwa mtu ana kila siku stima yapotea, mbona uje kuniuliza? Mimi leo hii nimezima kwa sababu ya usalama, and by the way the power will be disconnected. I've indicated back again if all goes well, na kwa haraka watu wakitoka ndo hili litamalizika haraka. If all goes well, and I believe all will go well, before the end of the day kila mmoja atarejea majumbani kwake, kila mmoja atakuwa ni mwenye kutabasamu. Watakaoweza kutengeza video za TikTok kukejeli watengeze, lakini bora watengeze video za kukejeli kuliko kutengeza video za kupeana pole. Sijui kama tumeelewana.
Governor, do you know by any chance the process that will be done in terms of demolition? Will the floors be brought like down one by one or?
It's a controlled process. There's a number of detonators that are going to be put in. Let us not get into details as to exactly whether the floor will be one by one, but the way it has been placed is in such a manner ya kwa vile litakavyoanguka lianguke kwa direction fulani. Good. Please, all of you be safe, kindly.